Shinda.
Amen.
Na mimi pia nina ushuhuda. Ushuhuda huu nafikiri nitaungana na wale ambao walikuja kwenye maombi ya Jumatano. Yes, Jumatano. Tulikuwa tuna maombi hapa ya kufunga masaa 12 ya kufunga na kuomba, tulishinda hapa kwa nzima tangu asubuhi mpaka jioni. Sasa ile siku wakati tunaanza maombi, mimi nimefika tu hapa asubuhi ile ndio tunaanza maombi, yani ndio ile tunaanza tu neno la kwanza kuomba na nini na nini. Nikasema ngoja nichomeke simu yangu chaji pale, niache huko niendelee na maombi. Nimefika pale nimechomeka simu yangu chaji, message ikaingia ya mwenye nyumba wangu nilipopanga. Akaniambia kwamba nimekuja na mpangaji sasa hivi anataka aone nyumba, alipe kodi sasa hivi aingie. Na mimi kodi imeisha jana yake. Afu hiyo siku ni tarehe 1. Sasa jiulize, sijamwambia kama naondoka au sijamwambia kama naendelea kupanga natoa kodi. Huyo mama alipokuwa mshari. Kwa hiyo nikachanganyikiwa pale, nikasema Mungu wangu, afu muda huo sina hata shilingi 10. Hata tungesema sadaka nilikuwa sina ya kutoa muda huo. Sasa nafanyaje hii kodi kulipa pale na nini? Mpaka ile mudi sasa ya kuomba ikaanza kupotea. Sasa nikaanza kujisikia vibaya yani nilikuwa najikaza kwa ambao waliniona kama wananifahamu vizuri wangeniona. Mudi ikakata kabisa, nikasema sasa ninafanya nini hapa jamani? Si nitoke tu nikatafute hela huko na nini. Wakati tunaanza yale maombi nikaja nikapiga magoti pale. Wale wote kwenye maombi walikuwa wananiona kama jibanza pale kwenye ile kona pale. Nikapiga magoti pale, niliomba kwa uchungu, nikasema Mungu, mimi ninaacha mambo yangu mengi sana, nafanya kazi madhabahuni. Alafu leo hii nizalilike tena mtaani hapa hapa naishi karibu, nizalilike kwamba sina kodi. Haiwezekani. Lazima nifanyie muujiza. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Baada ya yale maombi imefika jioni na nini, nafikiri siku ni kesho yake, siku ni siku hiyo hiyo, sikumbuki vizuri. Baba akaja akaniuliza from nowhere tu, yani sijamwambia kwa mimi sina kodi, sina haja, akaniuliza hivi, Arnold, vipi kodi yako? Nikamwona nikasema afadhali kaniuliza yeye mwenyewe, sababu kodi yangu imeisha. Kodi yangu imeisha. Na hapo nikamwonyesha mpaka na message iliyotumiwa. Akaniambia basi hapo kuna kiasi nitakupa kidogo uongezee kwenye kodi. Kwa hiyo na mimi aliponipa kile kiasi, na mimi katika mambo yangu namshukuru Mungu tu, kuna mtu mmoja hivi alikuwa tunawasiliana muda mrefu, ni ndugu yangu fulani, tulikuwa tunawasiliana. Akaniambia mke wako mjamzito bana, mmoja nifanye hivi namna gani? Kuna kiasi cha pesa kidogo nikutumie kwa ajili ya kununua hata vitu viwili vitatu kwa ajili ya maandalizi ya mkeo. Kwa hiyo akawa ametuma hicho kiasi cha pesa. Kwa hiyo kuunganisha kiasi alichonipa baba na kile kiasi cha maandalizi ya mke wangu pale, kwa sababu ni mjamzito anakaribia kujifungua, nikaunganisha, nimelipa kodi. Kwa hiyo sasa hivi niko free kabisa, namshukuru Mungu amenitendea muujiza. Immediately. Amen.